Musa yule ukipenda niite mzee utumishi.
Hivi ni Jumamosi eh?
Leo Ijumaa leo. Unajua na miadi siku ya Ijumaa.
Salama lakini uko vizuri? Uko poa?
Acha tu ya.
Ah, sawa, tuendelee.
Acha tu.
Ijumaa basi tuanzie hapo.
Acha tu. Ni Ijumaa ambacho kinakuja kila siku ya Ijumaa kuanzia saa 11 kamili mpaka pale ambapo tunafika tamati.
Yes. Inshallah, na kama ambavyo mzee wa utumishi hapa ndugu yangu Ibrahimu alivyoweza kutambulisha tayari saa 11 kipindi mubashara ni Africa TV wiki hii, kipindi ambacho tunatazama masuala yetu kwa undani kabisa kuhusiana na vipindi vyetu hapa Africa TV2. Lengo wewe mtazamaji wetu ambaye ndio bosi wetu kimsingi uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea humu ndani kwetu. Mimi naitwa Ayubu Mgema, niko na brother from another mother Ibrahimu mzee wa utumishi.
Naam.
Bila shaka uko poa.
Utumishi.
Inapofika mida fulani itakuwa fursa nzuri ya kuweza kupiga simu na kuweza kuchangia katika yale ambayo tutakuwa nayo katika siku ya leo.
Naam, unajua brother Ayubu,
Naam.
kuna msemaji mmoja anasemaga, unajua Africa TV ni dude kubwa, yani dude lina mambo mengi.
Bonge la bwana hilo ni dude. Ah, huyo swahibake mdose huyo.
Zaibake mdosa ashajulikana, kuna watazamaji watu washamjua pia
Anajulikana. Huyo mzee wa membarini.
mimbarini.
Ni
Dude dubwasha. Kwa hiyo kiujumla Africa TV ni dude kweli kweli, na ni dubwasha ambalo linakuwa linabeba mambo mengi sana eh?
Bwana umewaka. Umewaka sana. Naona rangi wamekuwekea wewe, tumependeza sana.
Mpendeza. Kwanza nikapata mchumba leo.
Hapana, mimi wamenibania. Unaona mwekundu mwekundu lakini wamependeza. Tuendelee.
Eti?
Umewaka sana, alhamdulillah.
Yeah. Tatizo lake unajua mtaani huko unaweza kumwambia mbona sio wewe unayemuonaga?
Una mmoja wawili?
Bwana Idrisa ndo atatujibia swali hilo.
Inshallah, inshallah.
Mimi nikiuliza hivyo nitamwambia mpigeni Idrisa Mwaita.
Umewaka sana, umewaka sana. Umewaka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, neema hizo, nurun ala nur. Siku ya Ijumaa leo.
Na Ijumaa leo na
Na waliokula biriani na kuna ambao mpaka sasa hivi
wengine Ijumaa kwao wao ili iwe Ijumaa mpaka wale biriani, na hakuna dhambi.
mpaka wale biriani.
Ijumaa siku ya kula vizuri, ni sikukuu leo.
Mimi mpaka lini ugali na dagaa.
Vibaya hivyo, Ijumaa leo ni siku ya kula vizuri, kupendeza.
Ati sio?
Lakini moja kati ya kitu ambacho unanifunza kwa vitendo kwamba Ijumaa ni sikukuu, tuvae vizuri, na alhamdulillah naona Ijumaa ya pili hii unaendelea kuvaa vile ambavyo,
Mashaallah. Aya, mashaallah, mashaallah. Mambo si haba.
lakini hatufanani na Ijumaa, ila wewe alhamdulillah unaonyesha kwamba leo Ijumaa.
Kuna wakati nasoma hizi madaris, kuna mkorofi mmoja sana umegusia swala la Ijumaa, alikuwa anasema hadithi maudhui na ni dhaifu kabisa na haifai kutajwa, lakini katika utani tu alikuwa anasema man akala ruzi yawmul jumaa dakhala aljanna, atakayekula wali siku ya Ijumaa ataingia peponi.
Mwenye kunini?
Basi watu wakawa wanaambia wewe acha maneno yako.
Rawau nani hiyo?
Ni rawahu Jabiri, bwana mdogo alikuwa anaitwa Jabiri wakati tunasoma, msumbufu sana huyo jamaa.
Rawau.
Kwa hiyo
Leo kwenye Africa TV mtumishi, vitu gani ambavyo mtazamaji atarajie kuvitazama kwetu hapa tukiwa tunavichanganua na yeye akipata fursa ya kuweza kushirikiana na sisi mubashara hapa?
ni kweli kama nilivyosema awali kwamba Africa TV ni dude na ni dubwasha lenye mambo mengi sana sana,
Dude. Tutumie dubwasha. Dude inakuwa sio kama Kiswahili kizuri, dubwasha.
au sio?
Ukisema dude,
Kiujumla brother Ayubu, ikiwa Africa TV wiki hii kama ambavyo matukio ya wiki
yes. Manake haya ni ya ndani ya kwetu sisi.
ndani ya kwetu sisi, au sio?
Kwa hiyo Africa TV wiki hii manake ni matukio ya weekend kwenye wiki hii.
Matukio ya wiki, naam, Africa TV wiki hii mpaka Ijumaa.
Kuanzia ilipoanzia Jumamosi mpaka Ijumaa ya leo kuna mambo gani humu kwetu ndani ambayo yalijiri?
Kiufupi, kuanzia saa 1:30 asubuhi siku ya Jumamosi mpaka Ijumaa majira ya saa 6
Naam. Ambao ni leo. Jumamosi.
usiku wa leo tuseme, kunakuwa kuna asubuhi njema na inaishia na kipindi kinaitwa Ashiru Alayya.
Okay, yes.
Niashirie maana yake yeah.
Niashirie, ndio.
Kuna vipindi vingi sana ambavyo tukisema nikivitaje pengine nitamaliza muda wote, unaweza ukaisha.
Muda wote hapo utakuwa utoshi. Tutakuwa tunaelezea tu vipindi kila siku.
Kiufupi, kwa siku moja ndani ya Africa TV kuna vipindi tuhesabu wote kwa pamoja: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25.
Sawa. 4, 5, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16, 17 kwa siku.
Siku moja
Mtazamaji anapata fursa ya kutazama vipindi 25.
25 kwa siku moja.
Na kila siku moja lazima kuwe na live
Na kuna live. Sasa katika orodha ya vipindi vya live viko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Alafu 17 hutuba.
kwa wiki.
18 Asubuhi Njema.
Kwa wiki hivyo unavyozungumzia.
Alafu kuna 19 Siraji kwa wiki nzima.
Hivyo ni kwa wiki nzima. Kwa wiki nzima tuna vipindi vya mubashara vingapi? 10 na
Jumla hapa ni 19 ambavyo kama vitakuwa vijajirudia rudia, jumla ni 19, lakini tunaweza tukahesabu.
tunaweza tukavihesabu wote kwa sababu tunavijua.
Tuanze na kimoja.
Tuanze Jumamosi.
Uliza, tuanze na Jumamosi, Asubuhi Njema.
Jumamosi kunakuwa na asubuhi njema.
Jumamosi kuna kwa Asubuhi Njema.
Haya, hiyo mubashara.
Alafu kuna Siraji mubashara.
Siraji nao cha pili iko ya tafsiri ya Siraji no, ni kipindi ambacho kinatuelezea
Mambo ya tafsiri nadhani ya Sheikh Muharram. Mambo ya fiqhi.
mambo ya fiqh, yes, kuelezea nani sheria ya Kiislamu katika baadhi ya mambo.
Oh, sawa sawa. Yeah. Hiyo ni Jumamosi katika program za mubashara moja kwa moja.
Jumamosi. Mtazamaji, tuwe pamoja hapa.
Tuwe pamoja.
Tunatumia fursa hii pia kukukumbusha vipindi vyetu ambavyo kimsingi pia vinaruka mubashara kabisa.
Na huenda akipiga simu unaweza tukamuuliza, haraka haraka taja Jumamosi kuna kipindi gani, akaondoka na jero.
Yes. Yes. Kwa hiyo lakini pia mtazamaji, mtumishi, wakati tunaendelea kusema hapa, watatuambia watazamaji wetu muda utapofika katika wiki nzima vipindi gani vya mubashara yeye anakipenda na atatueleza kwa nini.
Jero. Naam. Anakipenda. Kwa nini anakipenda?
Tutaifanya hiyo hapo baadaye baadaye.
Aseme tu kwa nini. Aseme ni kwa nini anakipenda.
Kwa nini anakipenda?
Kama anampenda mtangazaji wake tujue, ili yule mtangazaji aongezewe mambo fulani.
Aseme ruksa, azidishe mbwembwe.
Hata ofisi naye imwangalie kiasi fulani.
Watufikirie wakina Sheikh watangazaji wanaopendwa. Kwa hiyo mtazamaji hapa atapata hiyo fursa.
Yaani ukiambiwa mimi bwana naangalia Africa TV wiki hii kwa sababu ya Ayubu.
Nampenda mtumishi.
Kwa sababu ya Ayubu.
Tutumie mtumishi ndio itakuwa imekaa vizuri.
Tutumie Ayubu.
Mtumishi itakuwa imekaa vizuri.
Unawake wangapi? Unawake wangapi?
Mimi nitakujibu.
Wewe mama nani unamuona?
Mama Shekheli.
Mama Shekhaili unamsikia huyu?
Tuendelee Jumamosi. Baadaye baadaye watapata fursa ya kutuambia wao kipindi gani ambacho kimsingi wao kwa Africa TV wanakipenda.
Naam.
Kwa Jumamosi
Yeah. Jumamosi kuna Waratil, mambo ya jifunze Qur'ani cha tatu.
cha tatu, iko ndo cha Qur'ani Jumamosi.
Hiyo ni Jumamosi tu. Kuna uliza ujibiwe Jumamosi.
Jumamosi iko cha nne.
Kuna musabaka, mashindano haya
Okay, ndio maana naona hesabu zangu kwa zinatoka nilisahau kinaingia hapo. Kwa hiyo tunakuwa Jumamosi tuna live 5.
kinaingia Jumamosi tu, kuna live 5.
Kweli Africa TV dude kubwa.
Moja katika siku ambazo vijana wako speed, afu baadhi yao wanasema mimi Jumamosi mwanangu, Jumamosi vipi utakuja?
Wanakuwa wapo sana speed.
Kila mmoja anaikwepa kwepa kwa sababu kuna msongo.
Ana nyuti. Hasa ile Jumamosi kuanzia saa 2 ile. Pale ndio kuna na shughuli asubuhi njema.
Yani kama umeingia
Na kwa tetesi ilizopata hata mtangazaji kachimba. Asubuhi njema.
mtangazaji nani usio kwa wewe
Ajabu Msamu unamuona kwenye asubuhi njema.
kukimbia,
Tutaendelea, tutasema baadaye.
lakini itabidi tumuulize mkuu wa vipindi.
Tutamuuliza mkuu wa vipindi.
Si bure, si bure. Kuna jambo, kuna jambo, kuna jambo.
Kunawezekana kuna namna. Kwa hiyo Jumamosi tuna vipindi 5.
Jumamosi kuna vipindi 5.
Haya, twende Jumapili
Jumapili tena kuna Asubuhi Njema ambayo inawajia kuanzia saa 3 mpaka saa 5.
ambayo inaanza saa 3 mpaka saa 5. Masaa mawili, kipindi pekee kenye masaa mawili Africa TV.
Naam, afu kuna Nujumu na Nyota Zetu.
Ni mubashara.
Watoto hawa mubashara.
Okay, yes, Mohamed Mdosi watoto wetu.
Watoto wetu. Muhammad Mdose ya.
Kipindi cha pili uliza ujibiwe cha tatu.
Uliza ujibiwe cha tatu.
Na vile vitano vinakuwa 8.
Na hili Jumamosi tu. Kisha
Jumapili hiyo.
Jumapili vitatu na Jumamosi 5, 8.
Vitano. Jumla tuna live 8. Yes.
Tunakuja siku ya Jumatatu, au sio? Tunaangalia program za live tu.
Za live ili tupate idadi kamili mtazamaji afahamu.
Lakini awali
Jumapili hatuna uliza ujibiwe?
Jumapili uliza ujibiwe hivyo nimesema 4 vitatu brother.
Na. Hujaisema. Manake Jumapili tutakuwa na vinne sasa kwa maana hiyo.
Kuna Asubuhi Njema, kuna watoto wetu na kuna Yasaluna ambao ni uliza ujibiwe.
Watoto wetu. Ulisema.
Jumapili nilisema, ambavyo jumla vikaa vitatu jumlisha na vile 8.
Sawa. 5 tukapata 8.
Yeah.
Yes, sawa, nimekubali.
Sawa.
Jumatatu
Jumatatu kuna programu mbili. Hal taalam, mambo ya je wajua, sijui unajua nini, watajua huko.
ambaye Mfaume ndo waga anafanya hilo pindi.
Bwana Mali Mfaume, kijana machachari sana.
Ali Mfaume.
Fatawa ya damu, yani fatawa ya mtandaoni.
Mtandaoni, maswali ambayo watazamaji mnapata fursa ya kuuliza kupitia namba yetu ya ambayo tunatumia kwenye ukiambia piga simu unatuma swali huko huko na anakuwa hapa hapa Abdul Qawi Binego pamoja na Sheikh Hamza.
Na shekha
Ingawaje nimesikia za chini chini.
hizo chini chini hizo
Abdul Qawi anapigwa chini. Ila tusiseme.
asipigwe chini, asipigwe chini, asipigwe chini, asipigwe chini.
Tutakwambia kwa nini? Tutakwambia kwa nini?
Kwa nini?
Baadaye mwishoni nikumbushe.
Mwishoni basi inshallah.
Alafu nitakwambia. Kwa hiyo Jumatatu tuna vipindi viwili na vile 8 tuna 10.
Kwa hiyo Jumatatu kuna vipindi viwili tu. Jumlisha na vile 10.
Yes. Kwa sababu 5 3 2 10.
Ile ilikuwa 8? Ya 10, ya. Tuna 10 maana yake hapo. Kwa siku tatu, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumla vipindi mubashara ni vipindi 10.
10. Yes.
Tunakuja Jumanne kuna hashtag
Saa 11 ambaye vijana, kipindi cha vijana zaidi kile.
wazee mambo walio trend afu ili si ndo jiji lenyewe hili
Yaani kile ndo kipindi ukiuliza Africa TV, kipindi ambacho cha ujana zaidi. Idrisa Mwaita na Mfaume wanakifanyaje kwa kipindi na wanakitendea haki.
anakitendea haki.
Maanake vijana, kwa utafiti wangu uliofanya, vijana wengi wanakipenda kile kipindi sababu ni mambo ambayo yametrend.
Kwani brother Ayubu hapo kwenye rika gani? Mzee, kijana, shababi?
Mimi kwenye ujana sipo, kwenye uzee sipo, nipo kati kwa kati.
Wakati kwa kati.
Au maisha ndio yamefanya naonekana hivi.
Inawezekana, lakini bado sura ni ya ujana, bado sana.
Bado kijana eh? Sawa. Kwa hiyo tutafute hela.
Pesa tutafute hela, tutafute hela,
Maanake vijana tunaanza kuzeeka, tukipata hela tunakuwa vijana.
tunakuwa vijana.
Kwa hiyo tutafute hela.
Tutafute hela, yaani zikiingia zile fedha inaongezeka.
Inshallah. Nuru fulani inaongezeka hiyo.
Unajua asubuhi unaamka, mambo yote yako tayari, huwazi yani.
Yaani una swali, unaomba Mwenyezi Mungu neema ya pumzi, afya.
Unafanya tu hivi 1 2 3, nani maana nani umsofi 50,000 hiyo, 50,000 hiyo, mboga mboga nini, tangalia.
Chukua mzigo. Maisha naenda. Lakini mwenzangu na mimi umeamka na shilingi 5,000, unachanganua nauli ya kuja Africa TV.
Afadhali 5,000 kuliko uamke na 2,000.
Allah, Allah, Allah tujalie riski za halali.
Nadhani utashindwa kuzeeka mapema.
Tujalie riski za halali.
Twende ya Umul Arbaa, siku ya Allahumma amin ya rabbal alamin.
Pia basi amina kwanza. Tuendelee. Maana riski zipo ila za halali.
Tupige dua siku ya Ijumaa, huenda ndo ile sala maombi.
Inshallah.
Nasubiri dua.
Allah tujalie riski zetu za halali.
Allahumma amin.
Allah tujalie.
Idrisa anaitikia lakini
Waitikie. Watu Africa TV wote waitikie.
Allahumma amin.
Vijana Africa TV wasoa waoe.
Allahumma amin.
Ya Rabbi ujalie wenye mke mmoja ongeze wa pili.
Wenye mke mmoja Allahumma amin.
Halafu mwenye wa pili waongeze wa tatu.
Na wake zetu waitikie huko. Allahumma amin.
Kwenye dua mama lao wanaruhusiwa kuitikia wakae pembeni.
Anaruhusiwa.
Haya, kwenye mwenye wa tatu waongeze wa nne. Halafu tutavoongeza wake wenza wasikasirike. Tuendelee.
Allahumma amin, hilo ndo muhimu.
Na riski zimiminike. Kwa hiyo hashtag itakuwa cha 11.
Allahumma amin. Hashtag itakuwa cha 11 na daktari wako. Alafu kuna clip yako baadaye tutakuja kuiona. Bwana, dakika zinayoma.
Umetisha, umetisha, umetisha. Clip yangu ipo. Twende, twende haraka haraka.
Ipo ili mambo ya shuhudia.
Sawa. Sawa, Jumanne hiyo tutakuwa tumemaliza live, tuna live mbili. Juma tutakuwa na live ya 12 hiyo.
Naam.
Jumatano tuna live moja tu bila shaka.
Jumatano tafsiri la kuna mbili.
Kuna mbili?
Jumatano kuna tafsiri ambayo ni Sheikh Muharram na nani kipindi mambo ya faraja ya Africa TV, yani tafsiri inaruka mubashara na watu wanapiga simu bwana.
Okay. Alhamdulillah, lidubwana hili kubwa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Hii dude lina mambo.
Dude.
Alafu kuna uliza ujibiwa tena usiku
Na maana yake 12 na hivyo tunakuwa 14.
14. Kisha tunakuja siku ya Alhamisi kuna vijana wetu na ashiru alayya.
Idrisa Mwaita na niashirie Sheikh Abubakar Ali.
Naam. Mambo ya ndoa.
Mambo ya ndoa, mambo yetu makubwa.
Alafu kule kuna mambo ya vijana.
Kule ya ujana huku ndoa. Ratiba imekaa vizuri.
Ya RTF 14.
12 na 2 14.
Hii ndo Africa TV. Kisha bwana, Ijumaa ndo leo.
Ijumaa siku kubwa Africa TV tunakuwa na live kibao.
Tunakosa biriani.
Alafu mambo magumu.
Alafu tunakosa biriani hata ya ofisi.
Yaani vijana kishaishaga Ijumaa wanakuwaga wapo hoi taabani.
Nishakwambia. Tumuombe mtazamaji anayetutazama hivi sasa kama ana uwezo wa kujitolea biriani akawa anapika afu anatuletea siku ya Ijumaa itakuwa kheri.
Limeisha.
Yaani anafanya sadaka. Ja, elimisha watazamaji wametusikia.
Limeisha. Limeisha. Wametusikia japo kidogo kidogo.
Yaani anapika anatuletea.
Sawa.
Bwana wafanyakazi wa Africa TV leo na sadaka yangu ya biriani.
Hiyo inahusu walooa au hata
Walaji walioa tu, maana wasiooa watazoea.
walaji. Takuwa wanaendeleza ile tabia ya kula kula.
Watakuwa waoe kwa sababu vitamu watakuwa wanavipata.
Tumalize. Haya, Ijumaa hiyo tuna live 14.
Ijumaa hiyo.
Twende Ijumaa
Ijumaa kuna hutuba ya Ijumaa na leo kuna kitu tutakuja kushuhudia hapa kizito sana.
ambayo sawa, ambayo siku hizi nimeona Mdose tangu mtumishi utoke Dubai, Mdose kidogo anapumua, naona unaruka wewe kwenye kufungua. Alhamdulillah.
Kiasi kwa sababu siku ya kwanza tu nilipofika niliambia bwana nenda. Sijui naenda wapi.
Pumzishe mdogo wangu. Pumzishe.
Nenda.
Pumzishe. Kwa hiyo tunaanza pale Ijumaa.
Ikabidi niende. Ijumaa kuna hutuba ya Ijumaa ambayo mara nyingi huwa ni saa sita, saa sita, na leo wameshuhudia na watakuja kushuhudia, tutaonyesha inshallah.
Tunaanza mapema kabisa. Live ya kwanza hiyo saa 6 pale, Allah akitujalia tutawaonyesha saa 6.
Kisha kuna fil usbu', yani Africa TV wiki hii ambayo ndio wiki.
Ambayo ndo hii ambaye anafanya mkongwe mtumishi na kijana ambaye yuko field Ayubu Mgema.
Bwana.
Tuendelee.
Astaghfirullah alazim, astaghfirullah ya Rabbi, thabbit ma qalahu.
Ya pili hiyo. Ya pili hiyo.
Ya pili ni hii, ni ya pili, baada ya pili ni hutuba.
Hii live ya pili yetu. Baada ya hutuba hii ya pili 16 hiyo.
Kisha kuna habari Za kijamii.
Mdogo wangu Abdul Qawiyu Binego, kipindi ilikuwa anakifanya nini?
Kwa nini hawaingizi mambo ya siasa Africa TV kwenye mambo ya habari eh?
Hapana. Hapana, kwa sababu sisi tena mtazamaji ile alijue, inawezekana kuna maswali umeuliza swali zuri mtumishi. Mtazamaji, inawezekana kuna maswali unajiuliza, kwa nini Africa TV habari za siasa huwa tuingizi hii?
Kwenye hata kwenye habari tu ile.
Tunafahamu tu kwamba tupo watu tofauti tofauti, wapo ambao wapo chama A, wapo ambao wapo chama B. Kwa hiyo kwa vile sisi siasa yetu ni la ilaha illallah, tumemaliza, hatufanyi kingine zaidi ya hiko.
Muhammadun Rasulullah.
Una swali jingine?
Hakuna. Kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa ananiambia, nilimuuliza swali kama hilo, kwa nini mambo ya siasa? Akaniambia sasa ya sisi siasa tena, akamalizia mwenyewe akaniambia sasa ukitaka kuingia huko si hasa
Maana siasa si hasa. Yes, kwa hiyo mtazamaji utatusamehe kwa hilo. Kwenye habari unamkuta mdogo wangu Abdul Qawiyu ya kijamii, yani anadili na leo nimeona mambo ya furniture.
mambo ya kijamii jamii. Naam. We
Kutoka hapa
kazawadiwa mgeni.
watanieleza mdose.
Iweje habari kwenye furniture tu?
Yaani kweli habari kweli zipo, habari furniture tutajadili baadaye.
Ama matangazo ya kiaina tutajadili baadaye.
Tutajadili baadaye.
Sawa sawa sawa, kuna jambo hapa, kuna jambo
Kuna namna hapa, sio na watoto bwana. Yes, kwa hiyo hiyo itakuwa live ya tatu
siku ya Ijumaa. Alafu kuna minal mimbar kutoka mimbari zetu
kutoka membarini ambaye anafanya CG Lumo.
Lumo. Naam, hii ndo ratiba yetu kwa vipindi vya live
Kwa hiyo ndo ratiba yetu ya live. Kwa hiyo tuna idadi ya vipindi 19.
9. Naam,
Na mtazamaji, fursa ni yako sasa. Wakati tunaendelea hapa, utapata nafasi ya kuweza kupiga simu, utuambie wewe kwa upande wako ni kipindi gani ambacho unakipenda mubashara.
naam, katika hivyo vipindi naam,
Mtumishi amekutajia hapa ili mradi uweze kufahamu ratiba ya vipindi vyetu mubashara. Kwa hiyo fursa ni yako, muda si mrefu namba ya simu itawekwa hapo, alafu utatuambia wewe kwa upande wako kipindi gani kwako bora.
na kupitia, kabla sijasema ni kipindi gani bora, tuone kitu afu tutoe hukumu.
Karibu.
Na kupitia vipindi hivi ambavyo nimekutajia, najua ni ngumu sana mtazamaji wangu kuweza kukuletea kila kipindi ukakiona sehemu yake, lakini utakumbuka wiki iliyopita tuliweza kumletea vipande kutoka katika
Tujewajua tulimuonyesha, lakini pia tulimuonyesha kwenye vijana nadhani.
Je Wajua, naam, kwenye vijana nadhani, na pia tukamuonyesha Jifunze Qur'ani.
Yes, yes, yes. Jifunze Qur'an.
Sasa leo hii ngoja tuanze na hii, alafu tutakuja kuzungumza zaidi.
Sawa, sawa, karibu. Mwanangu ulivyoganda kupendeza. Umeganda pale?
Eti
Kanigandisha na mimi.
tunaweza tukaanza na yoyote tu, hata mambo ya kipindi kutoka katika kipindi cha daktari kasoro hutuba ile, mambo ya hutuba nyuma ya hutuba itakuwa mwishoni.
Chochote ambacho tumuonyeshe tu mtazamaji kwamba kwa wiki hii itakuwa mwishoni. Tuonyeshe tu kwamba kwa wiki hii itakuwa hiki.
Au daktari wako yoyote tu.
Hakika daktari wake atakuwa ametisha. Nani mukhrij?
Idrisa inshallah nadhani.
Shama.
Twende.
Atupeleke alafu tuone. Sasa mbona napenda kutuweka watazamaji watuone.
Haya bana, si unajua tena
Haya, mambo ya mitambo hayo.
mambo ya mitambo haya.
Yes, kwa hiyo alhamdulillah.
Hapa ndio
Dirisa Mwaita huyo.
Hapo brother, utakumbuka ni hutuba tu ndo ambayo inapiganiwa, yani kipindi kimoja
Na ndo vitu vyote vile vinaenda kwa ajili ya hutuba tu.
hutuba tu ili ije mubashara, ambayo tulisema inaruka si kila siku ya Ijumaa.
Du.
Kwa kila siku ya Ijumaa sisi Africa TV pamoja na jopo na timu hii nzima waga wanapiga kambi sehemu moja katika misikiti ambayo ipo jijini Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam pia tukijaliwa.
Ndio. Ipo. Sheikh anapendeza. Naam.
Mashaallah, mashaallah. Tabasamu lile.
Tabasamu. Tabasamu bwana linaleta nuru katika sura.
Brother Yugu, kumbuka hiyo ni kipindi kimoja tu kina
Yale mabegi yote yalobebwa, timu nzima iliyotoka ni kwa ajili ya program moja tu.
ni kwa ajili ya programu moja tu. Programu moja tu ambayo ni khutba ya Ijumaa.
Naona mzee unashughulika hapa, alhamdulillah.
Bwana, unajua
Africa TV ukiwa unakuwa tuseme kama kiraka. Ndio uzuri wa Africa TV.
kiraka wewe unapiga kote kote.
Piga kote kwenye kamera unakuwepo.
Yana faida pia mambo haya.
She, moja kati ya fursa ambayo tunaipata ni hii, labda tushindwe kuitumia. Kuna sehemu nyingine ukipata platform ya kuweza kufanya kazi, kama wewe ni mpiga picha utadili na kupiga picha tu. Yaani hauruhusiwi mpiga picha ukajifunza kuedit, haipo.
Ukajifunza sijui nini. Mtangazaji hauruhusiwi kuingia huko wala huko.
Kwa hiyo ni fursa adhimu ambayo kimsingi tunajivunia nayo. Ni nzuri, mimi naipenda.
Mashallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Vijana wakiseti kamera kama ambavyo unaona.
Ukiangalia
Na nasema kitu ambacho nakipenda mimi bwana mtumishi, tunaanzaga mapema kabla watu hawajafika.
hiyo ni dude hiyo. Kabla watu hawajafika. Yaani watu wakifika, kwa mfano leo watu wamefika, wanashangaa kuna nini leo?
Yaani sisi unakuta kamera.
Kuta mikamera, miwaya imepita
Alafu nakwambia ukweli, hizi ni kamera ambazo ukichunguza katika media za Kiislamu, hizi kamera ambazo tunatumia sisi inawezekana tunatumia media mbili tu Tanzania.
See.
Chukua kutoka kwangu nakupa. Fanya uchunguzi, tembelea media zote za Kiislamu, alafu chunguza. Sisi tunafanya kiukubwa.
Kio kubwa zaidi.
Uislamu sio dini dhalili.
Na
Yaani hakuna sababu ya kuwa Waislamu eti ndio tujitie unyonge.
hakuna.
Si Waislamu bwana, wala hakuna.
Hakuna. Mtazamaji pia atakuwa na wasa wa kutuambia yeye ameonaje hili tukio ambalo huwa linaendelea nyuma ya kamera.
Bwana harusi
Bwana harusi mtarajiwa huyo.
Sabaha.
Sasa hapo ukiangalia brother, ni baada ya kurejea
Yes. Aha, sasa hapo ndo timu inarudi ofisini sasa.
timu inarudi sasa. Inarudi ofisini mara baada choka kweli kweli.
Hapo timu imechoka kweli kweli. Umeona Msabaha alivyochakaa namna hii.
Hapo wanaingia kwenye lift ili kwa ajili ya kukwea ghorofa ya
Msabaha tia huruma sana pale. Msabaha pale ile picha tia huruma.
Unatia huruma sana, kachoka kweli kweli hapo.
Afu Idi tabasamu ana. Yaani hapo tabasamu kama umegundua kitu Ibrahim.
Hapo kule umeinama, umefanyaje?
Yaani kitu ulichogundua wakati wanatoka tabasamu lilikuwa kubwa.
Lilikuwa kubwa.
Ari, lakini hebu muone Msabaha.
Wakati wa kurudi sasa.
Naweza kusema Msabaha kutoka Somalia leo eh.
Cheki alivyo astaghfirullah.
Muone Idi yani alivyokaa. Do. Vijana tuombe sana Allah ajalie pepo yani.
Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma.
Wanaifanya hii kazi kwa moyo, kwa kujitoa. Yaani mimi na appreciate kile ambacho vijana wa Africa TV tunavifanya.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo tuombee dua basi Mwenyezi Mungu awajalie. Atujalie sote. Siku moja tukutane Firdaus, tunakumbushana.
Allahumma amin.
Bwana mtumishi, unakumbuka alivyokaa Msabaha kama Msomali fulani, alivyochoka, Idi alivyonuna.
Allahumma amin.
Yote ni kuhakikisha tu watazamaji wetu wapate kilichokuwa bora.
Kuna moja kati ya watu wema walikuwa ni marafiki sana, afu tuje huko kuisherehesha hii video.
Naam. Naam.
Akamwambia rafiki yake, ukitangulia wewe ama mimi, tumuombe Mwenyezi Mungu kitu kimoja, unitokee katika ndoto unijuze yale uliyoyakuta huko.
Subhanallah.
Na unajua kuna dua ukiziomba haiwezekani, lakini hakuna kisichowezekana mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tayib.
Kwa hiyo wale vijana ni watu wa ibada, wakajipinda sana. Rafiki yangu, ukitangulia wewe ama mimi, basi mmoja wetu amjie mwenzake kwenye njozi, amsimulie kwamba umekutana na nini, ili mimi huku niangalie najipangaje kwa ajili ya hiyo safari.
Nisimulie. Amsimulie aliyokutana nayo.
Ikaenda mmoja katika wale akatangulia. Tuje pale ambapo umesema tumuombe Mwenyezi Mungu atuingize Firdaus kupitia hili ambalo tunalifanya. Basi mmoja akatangulia. Alipotangulia akamwambia kama walivyomwomba Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu alitakabali ile dua yao. Kisa kinasimuliwa na mashekhe wengi sana. Alivyotangulia mmoja wao akakaa muda mrefu sana hajamtokea kwenye njozi. Yule mwenzake akanasema, yaani ina maana amali zote zile tulizozifanya na dua zetu zote, ndugu yangu atakuwa jahannam, anateseka katika maisha ya kaburini mpaka leo hii hajanitokea katika njozi.
Tulizozifanya, tulizochuma.
Hapana, haiwezekani. Akaendelea kusubiri, akaendelea kusubiri, siku anasema akamtokea kwenye njozi, kwenye ndoto. Swali la kwanza kwanza lilikuwa, bwana vipi, mbona umechelewa?
Mbona umechelewa?
Wakati mimi nilitamani kesho na kesho kutwa uje sasa unihadisie namna gani. Unajua kuna ruia zinaweza zikakujia, visa vinasimuliwa hivyo. Kuna wafalme waliwahi kuoteshwa, ukimfanyia yatima hivi na hivi, mwisho akajikuta anabadilika. Akaambia ni kweli. Yule sasa anamwambia ndugu yake, ni kweli nimechelewa kukujia katika njozi ili kukujuza kile ambacho tulimwomba Mwenyezi Mungu. Akamwambia vipi sasa, ilikuwaje mpaka umechelewa takriban miaka yote? Akamwambia nilikuwa katika kisimamo kizito cha kuulizwa juu ya amali zote, kwa hiyo ndo kimenichelewesha.
Subhanallah.
Yaani miaka yote ile hajamjia kwenye ndoto, anasema nilikuwa katika kisimamo
Kuulizwa juu ya yale ambayo tulikuwa tuna
aliyokuwa anafanya duniani, na hiyo yupo katika maisha ya barzakh. Kwa wakaambizana.
tumuombe sana.
Kwa hiyo tumuombe Allah kupitia hiki ambacho watu wanakiona kupitia Africa TV. Hiyo ni sababu ya timu nzima na kila anayeweka hata shilingi 100 kwa ajili ya Africa TV, au yule ambaye anainua mikono kutuombea, haweki, lakini ana roho mzuri, ana roho safi, anafuatilia Africa TV, iwe ni sababu ya kuingia katika janna ya Mwenyezi Mungu.
Amin. Kwa ajili ya Africa TV. Africa TV. Lakini yupo yule ambaye hana fursa hata ya vocha, lakini kuitazama tu Africa TV.
Mwenyezi Mungu pia amwekee katika ili fungu, tukutane peponi.
Afu ujue peponi kuna mazuri. Hebu niambie moja kati ya pepo ambalo unalitamani.
Lakini ndio hivyo, unajua jubilatil qulub ala hubbi, kupepa.
Mimi bwana peponi bwana ninachokifikiria mimi ambacho nitajuta, yani namuomba Mwenyezi Mungu anijalie, nataka nikutane nao mahurulaini Sheikh.
Mimi nilikuwa nakuja kuko huko.
Sasa kuna kijana gani anataka kutoka?
Nilikuwa nazunguka hivi ili nitoke hapo.
Wewe ndio shida yako mtumishi. Wewe unapenda hivi. Unachelewa.
Unaweza ukafika moja kwa moja ukagongwa na gari.
Wewe funguka tu bwana, peponi sisi tunaomba tukutane.
Afu siri sasa.
Kitakata 20 unapewa brother, hapo uchoki.
Afu uchoki. Mtazamaji, fursa ni yako sasa kuweza kupiga simu kutuambia.
Hakuna likasusi kumeponi. Hakuna.
Au nyalkasusi.
Wala hakuna kifurushi.
Mtazamaji, fursa ni yako sasa kuweza kutupigia simu kutuambia kwa upande wako.
Naam. Naam.
Kupitia vile ambavyo tumekuonyesha namna gani hutuba timu nzima anatokaga, kitu gani umejifunza, lakini tulikupa ratiba awali na kukuelezea vipindi vyetu vya mubashara, kutuambia katika kipindi chako bora wewe ni kipi, lakini ni kitu gani pia ambacho binafsi unakipenda na kwenye hiko kipindi kitu gani kiongezwe, itakuwa bora sana.
Hutuba. Naam. Sawa sawa. Bila shaka video ameweza kuiona ambayo imechukuliwa kwa simu tu kawaida.
Ndio.
Tukawa tunaangalia namna gani.
Simu ya nani? Simu kubwa hiyo. Mdosi hawezi kuwa na simu ile.
Tutamsema baadaye.
Sawa.
Ni mtumishi nakwambia wewe.
Sawa.
Kwa hiyo tukawa tunaangalia namna gani vijana wanatoka na vifaa. Ni vijana sisi, sio kijana mwingine. Tunaenda sehemu ya yani, tunatoka ghorofa ya 9 kama timu, huyu kashika huku, kashika huku, kashika huku, utani unakuwepo kwa wale ambao wamesikiliza pale.
Na pale tunashambulia kama timu. Huyu kashika huku, kaenda huku, kaenda huku. Shekhe, alafu kuna malalamiko, ngoja tuyaseme. Unajua sisi ni media ya Kiislamu.
Naam.
Tunasema ni baadhi, sio wote. Bila shaka Africa TV inatazamwa na maimamu. Inawezekana sisi tukatoa ombi la kuja msikitini kwako, tukakuomba bwana, hotuba wiki hii tutakuja kwako, lakini ushirikiano tunaopata si rafiki.
Tutakuja kwako.
Sisi tunafanya kuwaonyesha Waislamu namna gani ujumbe uwafikie watu, lakini kwa baadhi ya misikiti, hatusemi yote, walillahi alhamdu, misikiti mikubwa yote na ilikuwepo pembezoni Dar es Salaam tunapata ushirikiano uliokuwa mkubwa, ila baadhi unafika sehemu mpaka unakuuliza tuseme ya kuchomekea connector ya umeme, mtu subhanallah subhanallah, shekhe, tuelekeze sisi Waislamu waone, subhanallah,
Naam. Naam. Ya umeme ni wapi? Tuelekeze, tuchomeke wapi kebo hii? Afu wengine sasa mtihani watuvumilie. Unajua sisi tunataka tufikishe ile hutuba kwa mabilioni.
umati wa watu waone.
Sasa kuna wakati brother inatokea sauti imegoma, waumini wanakuona kama vile kafiri kwenda kurekebisha ile maiki.
Yani wewe unapopita mbele yao mtu anakutazama.
Lakini wewe wajue tu kwamba siku Africa TV ikitia timu kwenye msikiti wako, lengo letu ni moja tu, ule ujumbe uwafikie mabilioni ya Waislamu.
Lengo letu moja tu, Waislamu wafahamu. Na zamani watu walikuwa wanapigana jihadi kwa kupigana mapanga. Sisi tunaifanya ndo jihadi yetu hii, Waislamu wafike waone.
Brother Yubo, waone kiufupi wameweza kuangalia namna gani timu huwa inatoka kuelekea katika program ya live hususan Ijumaa ambayo inafanyika katika misikiti mbalimbali.
Na
Na wale walioangalia hotuba hiyo na swala hiyo wameweza kuona, wamejifunza nini kinakuwa nyuma, wamepata chumba.
wamejifunza. Naamini katika ile hutuba atakuwa amepata cha kuondoka nacho.
Sasa mimi naona tuende mbele, maana tukisema tuchambue muda wote utaisha.
Sawa. Sawa, na watu wa graphics naona wamegoma kutuwekea namba za simu, lakini si mbaya.
Namba za simu si mbaya,
Simu zitaingia. Watazamaji wetu, kuna mkanda unapita chini hapo, kuna namba zetu pia za simu, unaweza ukapiga, au walogoma huko waache wagome.
huyu mwandishi watapiga zaidi.
Tuendelee mtumishi.
Tuone clip nyingine alafu tutakuja kuchambua zaidi.
Sawa. Katika daktari wako, na leo kwenye daktari wako tutaangalia jambo bora sana ambalo kimsingi unapaswa kufahamu, unapaswa kulijua na unapaswa kuelewa pia. Hili si jingine bali tutatazama maumivu ya kinywa na meno.
Kwa nini maumivu ya meno? Kuna visababishi vingi sana vinavyoweza kusababisha maumivu ya meno. Watazamaji, maumivu ya kinywa, meno na taya. Tunasema maumivu ya kinywa, meno na taya kwa sababu meno yapo katika taya na kinywa kipo katika taya, na wakati mwingine maumivu yanaweza katokea sehemu nyingineyo tofauti na taya, lakini ukapata maumivu katika kinywa. Na ndio maana tumesema itatubidi tupate muda maalum wa kuweza kufafanua vizuri kwamba maumivu yenyewe ni nini, tujue aina zake na kwa sababu gani yanasababisha.
Kwa hiyo kiufupi tunaposema maumivu ya kinywa na meno tunamaanisha ugonjwa wa namna gani?
Tunaposema maumivu ya kinywa na meno taya, ni hali yoyote ile inayoleta uchungu katika maeneo yote ya uso, kinywa na meno. Hali ya aina yoyote ambayo si ya kuvumilika katika maeneo niliyoyataja.
Kwa hiyo ndio tafsiri sahihi tunapozungumzia maumivu ya meno, maumivu ya kinywa na meno.
Maumivu ya meno na meno.
Maana yake ni maumivu yote ambayo yanapatikana Maeneo haya kwenye sura ya mwanadamu.
Katika sura ya binadamu, uso, kinywa, ulimi na kila kitu, meno.
Na mtazamaji wa Africa TV2 ni daktari wako, moja katika vipindi ambavyo vinakujia kila siku ya lini,
Jumanne kuanzia saa 3 kamili huwaga tunafanya
na mtangazaji wake akiwa ni Ayub Mgema ambaye niko naye hapa pale, kapiga bonge la suti, utaniazima siku ya kwenda kwenye ndoa yangu mahna inshallah.
Mgema. Kipindi kile kikubwa. Kipindi kikubwa. Ala.
Nikujuza ya kwamba mtazamaji, kama ulikikosa kipindi hicho usisikitike, kupitia Africa TV YouTube kimewekwa tayari.
Yes. Tupo pia kule.
YouTube tupo na kipindi kimewekwa, na hiki hapa nakiangalia brother, unakiona hiki hapa, hiki hapa.
Nakiona.
Andika hapo hapo alipo, andika Africa TV2,
Waelekeze namna gani wanaweza kufika huko.
aingie mtu katika mtandao wa YouTube, andike Africa TV2
YouTube. Yeah. Yani TV namba 2.
namba 2, Africa TV 2, kisha aende katika orodha ya video ambazo zipo, ataikuta daktari wako, mada maumivu ya meno kwenye kinywa, maumivu ya meno na kinywa, ndio mada.
2. Yes. Na kinywa, yes, ilikuwa hivyo. Imekaa vizuri.
Ni mada mzuri sana.
Yes.
Ukiangalia pale nimechukua kipande kidogo kwa sababu ya muda, nikamwambiaje mtazamaji kwamba kwa sababu iko YouTube nitamwambia aenda kafaidi zaidi.
Sawa sawa. Na faida ya kuingia YouTube sio tu daktari wako, vipindi vingi ambavyo unavijua Africa TV kama umemiss vinapatikana huko. Kwa hiyo simu zetu hizi, Rajabu Msame ana msemo anaweza kusema ukitumia kwenye upande wa faida zitakupa faida, lakini ukitumia kwenye mambo mengine mabaya, mambo ya connection yatakupeleka huko.
Vinapatikana YouTube, itakupa hasara.
Kwa hiyo kitu kizuri ni kwamba hakikisha una subscribe channel yetu Africa TV 2.
Afu mimi nisha subscribe tayari.
Unakosaje mtumishi? Wewe ndo mwenye Africa TV yako.
Mtazamaji, Africa TV wiki hii, kumbuka tunaangazia mambo chungu mzima ambayo yamejiri wiki nzima ndani ya Africa TV2, na miongoni mwayo ni katika vipindi hivi ambavyo vilijiri. Kwa hiyo tunakwambia kama ukupata fursa ya kuangalia kipindi hiki cha daktari wako, ambapo mada ilikuwa maumivu ya meno na kinywa, maumivu ya meno ya kinywa na meno, basi unaweza ukaingia YouTube na ukaweza kukifuatilia ili uweze kufaidi zaidi.
Maumivu ya kinywa na meno. Maanake humo kumetajwa sababu, dalili, namna gani unaweza kuepuka maumivu na mengineo mengi yenye faida. Kwa hiyo umewapa mwelekeo mzuri sana kuingia kule ndani.
Mashallah. Kwa hiyo waende wakaangalie, wataona mengi zaidi.
Umetisha. Umetisha sana.
Mtazamaji, daktari wako na Ayubu ni huyu.
Umetisha.
Lini tena utakuwa
Jumanne Allah akitujalia tutazungumzia mambo mazuri. Daktari wako, unajua msimu huu tunazungumzia mambo ya kijamii zaidi.
unaweza ukanidokoza mada itakuwa nini? Mambo ya kijamii zaidi
Hatuzungumzii typhoid, malaria, si daktari wako, tunatazama mambo muhimu.
muhimu.
Kwa hiyo stay tuned.
We lini akae makini?
Nadhani kuanzia kesho, kesho kutwa inawezekana promos karuka. Wiki hii Jumanne tutakuwa na nini katika daktari wako.
Mashallah.
Kwa hiyo wakae tayari.
Bwana. Ili ndo dubwasha la Africa TV likubwa lina
Likubwa hilo linang'ata.
hapo kitoka hapo
Yani hiyo miayo ya kuchoka.
ya kuchoka, hapo tunaongea sana. Mtazamaji, daktari wako kinakujia kila siku ya Jumanne.
Kuchoka. Jumanne kuanzia saa 3 kamili.
Wiki hii walikuwa wanazungumzia,
Maumivu ya kinywa na meno.
wiki ijayo hatujui.
Kipindi cha kijamii. Tunajua ila wakae mkao wakuu.
Wakae mkao kula Jumanne.
Yes.
Tuende katika clip nyingine tuone kipindi kingine nako kilijiri nini.
Yeah. Sawa. Nani alipata bahati ya kuchaguliwa na mtumishi wiki hii? Wacha tupate kumuona alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kuchanganua zaidi.
Inshallah.
Kimbunga cha Ida kimeweza kupiga katika nchi hiyo, na hivi sasa ambapo Marekani ikitathmini madhara ya kimbunga hicho cha Ida huko New Orleans, taifa hilo lilipoteza watu takribani 46 kutokana na mafuriko na mvua kubwa zinazoendeleza kunyesha katika nchi hiyo.
Au ndugu yangu. Achelewe kulamba ulimi. Kulamba ulimi.
Na huyu hapa ni Idrisa Mwaita ametuandalia taarifa zaidi.
Watu 44 wafa mafuriko Marekani. Mafuriko yaliyosababishwa na kimbunga Ida yamepelekea vifo vya watu 44 kwenye majimbo manne kaskazini mashariki mwa Marekani, wakiwemo wale waliokufa wakiwa kwenye vyumba vya chini majumbani mwao.
Naona mambo ya brother.
Rais Joe Biden ametangaza hali ya hatari kwenye majimbo ya New York na New Jersey, akiamuru mashirika ya uamuzi ya majanga kuratibu shughuli za uokozi na kutoa msaada wa dharura kwa wahitaji. Katika ujumbe wake akiwa njiani kuelekea kusini mwa jimbo la Louisiana ambalo kimbunga Ida kimeharibu majengo kadhaa na kuwaacha zaidi ya watu milioni 1 wakiwa Hawana umeme. Rais Biden amesema taifa zima limeungana nao na liko tayari kuwasaidia. Mvua kubwa kabisa isiyopata kushuhudiwa katika miaka ya karibuni imegeuza mitaa ya jiji la New York kuwa mito, huku njia ya chini ya ardhi zimefungwa kabisa. Viwanja vya ndege vya LaGuardia, JFK na Newark vimelazimika kufungwa baada ya maji kujaa kwenye njia za kurukia ndege.
Na hapo ndo natamatisha habari hizi za kijamii kwa wiki hii ya leo.
Katisha Abdul Qawiyu kipindi anakitendea haki.
Bwana,
Kiko ni kipindi ambacho kinahusiana, yes, matukio ya wiki.
habari za kijamii.
Yeye anakusanya promo yake, kama umeona anasema atayachambua.
Yaani
Alitaja dakika mia ngapi na ngapi, siku tutayachambua, tutadadavua.
tutayachambua, tutadadavua.
Kwa hiyo leo watazamaji, wakati tunakuja hapa, kabla hatujaja mbele ya kamera, nilikwenda kawaida uwaga lazima tuguse.
Niliangalia hiyo promo kwa hiyo leo pia Ijumaa.
Nikamuuliza leo kuna nini? Kuna furniture brother.
Furniture.
Habari?
Ili tangazo habari.
Hapana, ni habari nzuri. Kwa hiyo watazamaji baadaye wakae.
Ai, umenigeuka brother sasa.
Hapana, habari nzuri.
Habari nzuri.
Wewe unafikiri mimi sitaki kuonana na Mdose kutoka hapa? Mdose ndio producer, unajua habari.
Kumbe afu maproducer, unajua maproducer Mungu anawaona nyinyi.
Yes. Kwa mimi sitaki kuharibiana na ndugu yangu Mdose.
Kweli.
Wakati najadili hayo, Rajabu Msami akasema kipindi kinatakiwa kiwe na chief editor.
Manake ndo atahusika na mambo yote.
Sasa nani unafikiri? Anajua kabisa minyama anajipakulia yeye. Si ndio idara yake.
Alafu ile mifupa.
Anarushia huko. Kwa hiyo baadaye mtazamaji, inapotimu saa 2:30 kisha ukosi kutazama kipindi cha habari za kijamii, kipindi ambacho kinakuwa na mtangazaji anaongoza kwa kulamba lips, Abdul Qawi bin Abi.
Aya bwana. Habari za kijamii. Mashaallah. Hii ni Africa TV wiki hii ambapo tunaangazia ama tunafanya tathmini yaliyojiri Africa TV wiki hii, hususan katika vipindi na yale maisha ambayo wafanyakazi wanayapitia.
Tunaishi nayo.
Ni moja katika wiki pia ambayo ni moja katika kilipu ya mwisho ambayo brother
Tena.
yaani watu tulikuwa tunaangaliana hivi, unapita huko vipi, wamo hawamo hawamo.
Watu wamo.
Kwa hiyo imeisha alhamdulillah, mpaka hivi sasa watu wanatabasamu. Ndio maisha tuliyopitia na tunazidi kupitia Africa TV.
Ndio.
Kuna lolote la kusema kwenye habari za kijamii?
Wiki imekuwa tamu hii. Habari za kijamii, mimi ambacho mtazamaji na msisitiza ni kuendelea kutazama. Yaani hakikisha saa 2:30 haachi kutazama habari za kijamii kila Ijumaa.
Lini? Kila Ijumaa.
Siku kama mbili tatu zilizopita kuna tukio lilitokea la ajabu sana baada ya muuguzi wa kituo fulani cha afya kuweza kumfanyia upasuaji mgonjwa, lakini mgonjwa yule baada ya kuonekana hana uwezo wa kulipa fedha ya huduma aliyoipata, daktari unajua alifanya nini?
Ndio.
Akaamua sasa sijui tusemeje, ile huduma ambayo aliitoa akairejesha. Ni kama ni kitu ambacho alichokifanya kiukweli si kitu cha kibinadamu wala si kitu cha kiungwana.
Mbona kama una sita kuitaja story vipi?
Aliufumua ule mshono wa yule mgonjwa ambaye alikuwa amemshona.
Twende pamoja na watazamaji. Dokta akamshona mgonjwa.
Mgonjwa ameenda hospitali anaumwa, dokta kamfanyia upasuaji akamshona.
Akamshona.
Ndio.
Baadaye ameshindwa kulipa pesa ya kulipia matibabu.
Mgonjwa hana fedha ya kuweza kulipia matibabu yake.
Akaamua kumfumua.
Daktari alichoamua akamfumua. Sasa wakati tukio lile linaendelea, watu wakawa, unajua mitandao ya kijamii sasa hivi, smartphone, simu janja, kila mtu ana uwezo wa kumiliki simu janja.
Ndio. Na ndio.
Watu wakawa na rekodi ile video. Ile video ikatambaa kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. Wizara ya TAMISEMI ikaingilia kati kupitia Waziri Ummy Mwalimu, wakasema kwamba wanataka wafahamu yule bwana ni nani na anatokea mkoa gani na ni hospitali gani ambayo imefanya hivyo.
Ndio. Story yenyewe inasema ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa imetangaza kumpata na kujua mkoa alipo mhudumu wa afya ambaye video yake imesambaa baada ya kumfumua mgonjwa kwa makusudi nyuzi alizomshona kisa ameshindwa kulipa gharama za matibabu.
Nadhani tuishie hapo.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Brother Ayub, nina huzuni sana.
Mtihani.
Hivi nikiacha tu kipindi nikaondoka itakuwa kheri?
Hapana. Da.
Au mwisho wa mwezi ndo sitopata chochote kitu?
Hii inasikitisha brother.
Inaumiza, alafu
Yaani haiwezekani Tanzania hii watu tukafanyiana hivi bwana.
basi rudi tu msamehe.
Mimi naweza nikatoka kwenye kipindi.
Hapana, basi msamehe, msamehe.
Au Africa TV na nyinyi mnahusika.
Msamehe, msamehe, hatuhusiki.
Inawezekana eh?
No, no, no.
Sasa mbona mnamtetea huyu?
Ala, msamehe.
Inawezekana mnahusika ndio au mnamjua?
Binadamu. No, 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 no.
Yaani wewe brother unaniona hapa?
Fanya kwa ajili ya Allah. No, no, binadamu.
Hapa mimi nilipasuka.
Naelewa, naelewa.
Nimekosa pesa unanifumua.
Mimi najua, lakini tumsamehe.
Hii Tanzania bwana, nchi ya amani bwana.
Binadamu. Binadamu, inawezekana huyo daktari.
Huyu bwana vipi huyu?
Ubaya daktari hujui ameamkaje. Inawezekana
Alivyoamka akae nyumbani.
nyumbani labda akapatwa na mtihani, amefiwa labda.
Yuko nitampiga.
Usifanye. Relax brother. Basi.
Mambo gani haya?
Inawezekana mtazamaji naye ni mmoja kati ya watu ambao wamechukia kweli kweli kama ambavyo mtumishi amechukizwa na tukio hili ambalo limetoka kutokea hapa. Lakini kikubwa tuwaombe watumishi wa afya, mnafanya kitu hiki kwa ajili ya sisi jamii. Katika sekta ya afya kwanza ni utu. Kwa hiyo pesa ifate baadaye. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni watumishi wa umma ambao mnatutumikia hususan katika sekta ya afya, tunaomba sana kwa hisani zenu, mtangulize sana utu. Hivi inawezekana vipi mtu umemshona alafu unakwenda unamfumua? Lakini kwa vile jambo limeshughulikiwa na wizara husika, naamini hatua husika zitachukuliwa. Tutoe pole kwa yule ambaye amefanyiwa, lakini haya yote umeyapata kupitia hashtag. Tumishi, tuachane na hayo bwana. Najua wewe ni mwingi wa kusamehe.
Sasa mimi. Huyu mtu hafai kusomewa.
Najua ukishasamehe. Nasamehe wewe, hakuna jambo ambalo halisameheki.
Ni kweli. Tukirudi kwenye dini yetu ya Kiislamu tena.
Kwa hiyo yani kakosea.
Kifupi, serikali mjue mtafanyaje huyu mtu. Huyu ni mnyama.
Tayari washatoa tamko, ndio maana ulimsikia mtangazaji nani Idrisa alikuwa anaisoma.
Tayari
Kwa hiyo lipo katika mamlaka, muhimu tuliache.
anaisoma. Mtazamaji, Africa TV wiki hii nimerejea kwenye majukumu yangu.
Yes. Uko vizuri?
Sije nikaondoka, alhamdulillah.
Uko poa?
Nimekumbuka kwamba mwisho wa mwezi watoto wanahitaji kula.
Shauri yako, tarehe 10 leo.
Oho.
Siku zinaenda bado siku 20.
Wewe toka kwenye kipindi hapo naambiwa Ibrahim ndo moja kwa moja.
Siku 20, siku 20 imebaki.
Hii ndio maana halisi ya hashtag.
Kipindi cha vijana.
Wamejaribu kipindi cha vijana wamejaribu.
Umeona kwanza watangazaji wote wamekula top hadi vibodi.
Nikupe siri.
Niambie, niambie.
Kamera hizo bro.
Ala.
Hawaendi gym wala nini, wananunua kama ile mikamera mikubwa mpaka wewe inua kamera hizi.
Kwa hiyo na mimi hapa naonekana kidali. Mbona mimi sionekani? Kamera za Africa TV yani.
Hizi kubwa hizi. Unajaa bila kutarajia.
Lakini ni waombe watangazaji wa kipindi hiki sija siku wakaingia na kofia.
Kofia.
Japo si dhambi, lakini wasivae.
Japo si zambi. Basi wewe ndo umewaambia wavae.
Inawezekana nimewafungua.
Kabisa kabisa.
Hawashindwi. Kwa hiyo mtazamaji, kipindi hiko ni hashtag.
Na hashtag ambacho ni siku ya
Tuwakumbushe kinapatikana siku gani? Mtangazaji kasahau ratiba.
nani huyu sasa waliopo, maana waliopo control room wana faida gani?
Mtangazaji. Hashtag ni siku ya yani mtangazaji mpaka uangalie ratiba. Kuna namna.
Ni kipindi cha hashtag ambacho kinaongozwa na Al-Akh Idrisa Mwaita.
Saa 11 jioni mimi naweza kutajia ni saa 11.
Ni saa 11.
Yes.
Hashtag ni siku ya Alhamisi saa 11.
Sasa kumbe 11 kama sio mimi sasa.
Naam.
Kwa hiyo saa 11 hakikisha unatazama hashtag kila Alhamis.
Na wiki hii pia wafuatilie siku ya Alhamisi saa 11, waangalie katika mambo yaliyo trend. Sio kila jambo lililo trend linafaa kuja Africa TV, lakini wanaangalia yale ambayo yatakuwa na ujumbe fulani kwa watu.
Umeweka vizuri maana kuna jambo li trend sijaliona, lakini uliposema si kila linalo trend linafaa kuja Africa TV, nimeichukua hiyo.
Linakuja Africa TV.
Umezungumza vizuri.
Kuna mambo yana trend, kuna mtu anakwambia zigo. Sasa zigo sisi tuliletee kufanya nini?
Hatuwezi kuyajadili hayo.
Inawezekana zigo la mizigo, lakini mzigo lakini
Sisi katika mizigo yetu si Africa TV. Sisi Africa TV tuna mizigo yetu.
Bwana, unaziona namba zile brother Ayub?
Haya, fursa ni hiyo, tukimbilie fursa haraka haraka kuweza kupiga simu, kushare na sisi baadhi ya vitu ambavyo umeviona. Muda umekwenda kweli kweli, lakini simu yako ni muhimu pia. Wakati tunamalizia malizia, itakuwa vyema kama tukipokea simu walau moja, alafu iwe kutoka
Unajua unataka Zanzibar.
ni wewe wasema, Wakenya kwamba ni wewe wasema.
Tutachunguza katika kipindi cha Africa TV wiki hii kwa nini watangazaji wengi Zanzibar, Zanzibar.
Zanzibar sio Africa TV wiki hii. Zanzibar na Africa TV ni damu damu. Yaani huwezi kufanya kipindi usipokee simu kutoka Zanzibari.
Down down.
Kwa hiyo watazamaji wetu, fursa ni yenu sasa kuweza kutupigia simu na kutuambia lolote lile kama unataka kushare na sisi.
Au sio? Naam.
Muda umekwenda, lakini tukipokea simu moja itakuwa bora zaidi.
Muda umekwenda sana.
Kama itakuwa haipo pia itakuwa bora zaidi zaidi zaidi, kwa sababu muda umekwenda.
Au pengine kama watakuwa wametuma jumbe yoyote ile, itakuwa ni kheri zaidi.
Itakuwa kheri. Kupitia namba hiyo hiyo pia mnaweza kutuma message fupi kushare na sisi baadhi ya vitu Tuambia umeonaje maandalizi yetu ya kwenda kwenye khutba, lakini vipindi ambavyo umeonyeshwa umevipokeaje, lakini wewe ni kipindi gani kwako pendwa ambacho unashauri kiongezwe nini, kipunguzwe nini?
Naam. Naam.
Huu ndo uwanja pekee ambao sisi tunawezaga kupokea. Unajua si kila mtu anaweza kupokea ushauri.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kuna mtu ukimshauri anaona kama unajikweza.
Kabisa.
Yaani mimi nikikufuata mtumishi, wewe mtangazaji mzuri, lakini punguza kutabasamu.
Kutabasamu.
Unachukulia Ayubu anaona yeye bora. Yaani anajua.
Bora sana. Brother Ayubu, katika mambo ya media mimi nakumbuka nilianzia Mwanza kwenye kituo kimoja. Kuna Mhindi mmoja, baadhi wengine wakwambia huwezi, kuna wengine wakwambia, kuna Mhindi akaniambia, bosi, wewe ikitaka kuwa tangazaji zuri angalia sana hii tangazaji bora ya hapa. Alikuwa anakusudia kile kituo.
Kile kituo.
Anasema wewe angalia mavideo yake yote ya zamani. Iangalie mi video afu wewe utajifunza.
Manake utajifunza.
Akasema wewe inaongea haraka sana.
Punguza spidi.
Yaani punguza speed. Yani na mimi kweli hata Mheshimiwa Abubakar nilipofika Sudan nilikuwa na speed fulani, yani nikitoka nimetoka kwa akaniambia, nikaichukua ile, baadhi ya watu wakasema
Lakini umeufanyia imekujenga.
naam.
Sasa ndio nilikuwa
Kuna wengine pia wanasema tunahitaji speed ile. Kwa hiyo una balance mambo ni muhimu.
na ukifanya kitu hii chukua hii kutoka kwangu. Ukifanya kitu alafu una watu 10, watu wote wakakwambia wewe ndio, kuna shida.
Ni kweli.
Manake katika watu 10 wapatikani hata watatu wakwambia hapana.
Kiuhalisia hata katika utendaji wetu wa kazi Africa TV wiki hii, ni wajuzi watazamaji, ni wajuzi wenzangu pia kwamba si kile unachokifanya Brother Ayub atakipenda.
Waambie, waambile wasikile. Yes.
Kuna ile kukipenda kwa ya ni kizuri, yani wewe kama mwanajamii lazima upende kizuri, lakini kuna zile changamoto zile ambazo lazima ukutane nazo, kama ulivyosema, katika watu 10 wakikupa tiki juu ya ulichokifanya, tia nini?
Tia kwamba hapo kuna mashaka. Kwa mfano, wakati muda unakwenda, kuna mtangazaji mmoja hapa Africa TV, sitomtaja jina, alitumiwa comment kwamba kipindi kizuri lakini mtangazaji anaongea sana kuliko mgeni.
Mgeni
Shabu akalichukua, lakini akasema mtazamaji, inawezekana akatokea mwingine.
akasema mtangazaji kamuuza
Mtangazaji kapooza, mgeni anaongea sana, mtazamaji.
kuliko mtangazaji.
Maana yake nini? Yule mtangazaji alofanya amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ukifanya kitu chochote katika hii ulimwengu, hakikisha wapatikane watu ambao wanakwenda tofauti na wewe.
Kitu kizuri. Naam.
Bwana, huwezi kutangaza. Wale ndio wanakuwa sababu ya wewe kukujenga, kukufanya utake kujifunza. Unajua kila mtu akikwambia, kuna mtu mmoja anasemaga Ayubu role model wa wengi Africa TV. Naambia hapana, mimi Africa TV najifunza. Huwezi amini, mimi kila mtangazaji anayesimama hapa kuna kitu nachukua kutoka kwake. Yoyote anayesimama hapa
Kabisa kabisa kabisa. Yaani ukitaka uwe mzuri zaidi, chukua kwa kila mtu, afu chuja, alafu chuja.
hauwezi kuwa sawa. Yaani wewe mtumishi hauwezi ukawa sawa kwa 100%. Lazima kuna vitu wewe unavyo mimi sina.
Kiufupi, mimi kuna mwanamke mmoja, kuna ukhti mmoja ana mume aliwahi kunifuata njoo basi wewe, wanaume tukaze moyo bana.
Mimi hapo sishirikishe.
Nimeangusha. Wanaume tukaze moyo, kaza moyo.
Hapo mimi sishirikishi.
Kaza moyo.
Endelea, tunakusikiliza watazamaji.
Sasa ikaenda ikaenda ikaenda, nikamwambieje?
Endelea mtumishi, jimalize. Huyo mwanamke huyo.
Mimi siwezi kuwa kama mume wako na mume wako hawezi kuwa kama mimi.
Mimi sitakuongeza neno.
Baki na mume wako.
Mimi siongezi neno. Hayo maneno mtazamaji anaongea mtumishi.
Yani nampatia picha ya kwamba mimi siwezi kuwa Ayubu katika utangazaji.
Sawa. Mwanamke huyo mwanamke anakwambia usitumie Ayubu, tumia
Yani mimi siwezi kufanana na Salim Kikeke na Salim Kikeke.
mwanamke wewe unamwambia mwanamke.
Simwambii mwanamke. Yani ule ni mfano tu umetoka, ule ni mfano tu umetoka.
Mbona badilisha maneno? Subiri. Wewe kuna mwanamke alikufuata, tuanze taratibu. Ukamwambia wewe una mumeo. Wewe huwezi kuwa kama mimi, siwezi kuwa kama mumeo.
Tumesalia na dakika moja, muda wenyewe umeisha.
Sawa.
Mada imeisha hiyo.
Mwanamke huyo amekufuata.
Brother Ayub, tukiwa tumesalia na dakika moja Africa TV wiki hii, kipi kimekupendeza zaidi?
Naam. Kilichonipendeza namna ambavyo nimeona mimi mwenyewe, unajua wakati mimi sipo kwenye ratiba ya hutuba, kwa hiyo nilichopenda ile teamwork ambayo imepatikana baina ya Africa TV. Nimeona Msabaha, nimekuona wewe, nimeona Idi, nimemwona yani timu nzima, nimemwona dereva, afu watu wanatabasamu.
Naam.
Kilichonifurahisha zaidi ule uchovu uliokaa walivyorudi pale kwenye lifti, yani imeonyesha kwamba wamechakaa huko, wamechoka. Kwa hiyo kimoja kati ya kitu kizuri nilichokipenda, lakini nilichokipenda zaidi ni kuwezeshwa na Allah kufika hapa kufanya kile ambacho Allah ametujalia.
Naam.
Na ukiwa na wewe brother ambaye siku zote umekuwa ni mtu ambaye una motivate.
Naam.
Kwa hiyo si mbaya mimi nikisema imekuwa siku bora sana.
Naam.
Kwa upande wako?
Alhamdulillah. Na kwa upande wako?
Kwa upande wako wewe unasemaje?
Kwa upande wangu nawaambia kitu kimoja watazamaji wa Africa TV2, kipindi cha Africa TV wiki hii ni kipindi cha kutathmini mambo yaliyotuzunguka ndani ya wiki hii. Kwa kuna wakati huenda wakafuatilia kaa hawaelewi elewi ni mambo gani yanaendelea kutokana na kipindi chenyewe kilivyo, kwa sababu si shekha anapiga simu kuuliza swali.
Wala hakuna mada.
Yaani sisi tunachokifanya tunaangalia kama kuna mtangazaji kajamba ndani ya studio wiki hii iliyopita, tutamleta hapa. Alijambaje? Ulisikia hiyo kijambo au vipi?
Umemaanisha nini hapo? Tuiache.
Tuache.
Mtazamaji wa Africa TV, hii ni Africa TV wiki hii ambayo kimsingi kwa wiki hii tuliweza kukuletea baadhi ya vitu ambavyo umeweza kujifunza. Kama ambavyo tumeweza kusema, huu ni uwanja ambao wewe mtazamaji unapata fursa ya kuweza kuona yale yetu ya ndani ambayo tunayafanya. Una maoni, ushauri, usiwaze. Tucheki kupitia akaunti zetu. Facebook Africa TV2, YouTube Africa TV2, Instagram Africa TV2. Lakini pia unaweza kutufollow katika akaunti zetu binafsi. Instagram mimi natumia Ayubu Mgema.
Mashaallah. Ibrahim Musa Yulad.
Hakikisha unatucheki huko, una maoni, ushauri, uwanja ni wako. Na kufikia hapo mtumishi utafunga kipindi.
Tushafunga kipindi, mimi nadhani tukutane wiki ijayo.
Wewe funga.
Vipi, uko vizuri?
Sawa. Mimi niko poa.
Biriani inalika?
Biriani gani unamaanisha?
Biriani yoyote tu inalika? Afu mbona umeniacha peke yangu?
Mimi sipo.
Bye bye. Ndio mambo ya Africa TV wiki hii hayo.